Unanitumbulia macho kama vidonda. Mimi ndio Kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu. Yuko wapi mshirika wangu?
Nipo tayari kupambana na nyinyi na mshirika wako huyu hapa.
Mlete mshirika wangu.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh.
Mwambie ukweli. Nimekwambia mwambie ukweli. Mwambie ukweli.
Oya. Fresh, haina noma, twende.
Kijana, habari yako?
Safi tu.
Nisikilize wewe wakuja. Kwanza nikuangalia na kuona wewe bushi wewe. Wewe bushi kabisa wewe. Naita mimi bushi.
Shida ni mimi wapushi au unavyoniangalia wewe?
Naitwa Afande Saluti. Afande Saluti mimi nasimamia nchi yote. Sawa? Nimepambana vita ya dunia 7, ya 8, ya 9 na ya 10. Sawa? Sikiliza nikwambie. Una leseni ya biashara?
Leseni? Bwana, ama mambo leseni achana nayo wewe. Kama una jambo lingine sema.
Haya mazingira ni machafu. Na leseni ya biashara hauna. Unaweka mabango, eh? Na unaonekana hata kitambulisho cha NIDA wewe hauna wewe.
Kitambulisho cha NIDA? Wewe umejua kabisa sina kitambulisho cha NIDA.
Sikilize. Sisi maafande ni full package. Tukikuangalia nje mpaka ndani tunakuona. Hapa nilipo mimi nakusoma nje mpaka ndani na kusoma vizuri na kuona.
Oya, sikiliza afande. Wewe kama una jambo lingine, wewe sema. Umeelewa? Lakini mambo ya kitambulisho cha NIDA sijui nini nini, achana mambo hayo. Leseni, sijui mazingira hayo. Wewe usiende navyo. Wewe kazi yako ni kulinda raia na mali zao. Umeelewa? Haya mambo ya leseni haya waachie TRA na manispaa. Umeona bango lile? Mwenye haki ya kupima bango manispaa na TRA ndo ajue kitu cha bango.
Kijana, Unalivunjia jeshi la polisi heshima, si ndio?
Nini? Mimi au wewe? Wewe ndo unalivunjia jeshi heshima.
Nisikilize kitu kimoja. Kama wewe leseni hauna ya biashara, angalia mazingira ya kuunga. Niungie kwanza mimi nipate riziki saizi. Sielewi maskrodinho.
Sasa wewe unaniambia mimi wakuja, alafu nataka nikuungie. Oya, sikiliza afande. Si afande Saluti eh? Hizo ndo zako zimeisha. Siungi shilingi 10. Unanitishia? Ongea kirafiki. Sisi tunajua kama mnapata shida wakati mwingine mafuta hakuna humo kwenye soli. Lakini sasa wewe unanitishia mimi hapa. Oya, hii boni hii hii hapa. Boni hii hii downtown kitambo kishenzi yani.
Sasa nisikilize nikwambie, naenda kukuletea nyungu. Nakuletea doka, nakuletea serikali hapa. Doka linakuja hapa. Sasa leo mtoto mjini nakuletea doka na utaondoka wewe. Utajambia maji na mafuta taelea juu. Doka linakuja hapa. Nakuletea serikali.
Doka naondoka kama zinafanana hivi.
Doka linakuja hapa. Nakuletea serikali.
Doka naondoka zinafanana naondoka.
Shamba. Naonekana mjanja wewe, mbavu.
Afu leo umenikuta kidogo kama sijaanza kuvurugwa hivi. Mimi na miamko yangu, mtoto mzuri amenikimbia, afu mtu anakuja hapa anadai leseni, sio anadai, afu afanda kawaida tu. Sio TRA, sio mtu wa manispaa. Ah, mbona tafuta sababu, eh? Mtu apigwe ya chembe. Afu oh, watu wakaoshi, wakorofi. Kumbe mwenye kashoboka. Afu aje ajiita afande saluti. Kuna afande gani apigi saluti?
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. Ona.
Karibuni. Hii nyumba ndio ambayo tulikuwa tukiishi mimi na Gift.
Mbona inaonekana walikuwa wanaishi watu zaidi ya nyinyi humu ndani?
Hapana, hatukuishi na mtu mwingine yoyote, ni zaidi yangu mimi na Gift tu basi, ni wawili wawili tu.
Sawa.
Mwambie ukweli. Si unajua ulichokifanya? Sasa mwambie ukweli.
Vipi, kwa tatizo?
Hakuna shida, wala hakuna tatizo lolote, niko sawa tu, niko sawa, niko sawa.
Nimejaribu kukuelewa.
Inabidi useme kila kitu ulichonifanyia mimi hapa ndani. Inabidi useme, mwambie kila kitu.
Vipi, kuna shida?
Hapana, yaani niko sawa kabisa, yaani niko vizuri. Vipi? Fresh, niko vizuri, niko vizuri.
Sasa
Ferrari, nataka nikueleze kila kitu kuhusiana na hii nyumba. Gift alikuwa ni mpenzi wangu, lakini kuna kitu kilitokea.
Lamwewe, hivi sheria ya humu ndani hauifahamu au dharau?
Mzuru, hivi ni sheria gani ya humu ndani ambayo mimi siifahamu? Ni ipi hiyo?
Hivi unatuletea mwanamke ndani hali ya kuwa unajua humu ndani tunaishi wanaume watupu. Haya, tunaishi naye vipi yule?
Nikwambie kitu Mzuru, yaani katika hali tu ya ubinadamu, yule mwanamke mimi nilikuwa sina budi kumsaidia kwa sababu nimemkuta katika mazingira magumu kabisa. Pale yenyewe alikuwa anakuja katika harusi ya dada yake, na alivyofika stendi ameibiwa simu, amekutana na watoto wa mjini. Kwa hiyo nikaona so kesi hii nyumba kubwa, anaweza kukaa mpaka atakapopata wenyeji wake, ndugu zake. Basi kuna ubaya
Hakuna ubaya,
ila
lakini ujue huruma wako huu utakuja kutetea vibwengo ndani. Ujifanye mwema sana.
Binadamu wabaya, nasema wabaya.
Gift. Gift. Hivi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe na Lamwewe mna mahusiano yoyote?
Sijakuelewa na maana gani?
Mimi naona mna ukaribu zaidi wewe na Lamwewe.
Hapana, hatuna mahusiano yoyote.
Okay, sasa mimi nilikuwa nahitaji fursa. Yaani nataka uwe mtu wangu. Si unaona humu ndani tunavyoishi mazingira yetu. Nataka tutoke humu. Tukaishi mbali mimi na wewe.
Hapana, mi siko tayari.
Okay, sawa. Utauvamia tu mkenge.
Gift, naomba uwe na amani na usijisikie mnyonge. Chukua maji.
Hapana, mimi sijisikii kunywa maji.
Nakuomba pokea. Gift, nisikize nikwambie kitu kimoja. Lengo uishi kwa amani. Mimi nilikuwa naomba tuingie katika mahusiano mimi na wewe, kwa sababu hawa ndugu zangu ambao naishi nao hapa mimi nawajua, yaani wana vitabia tabia fulani hivi. Yaani ukweli uko vipi? Hapa tunapoishi katika hii nyumba, si tumeambiwa tu tukae, tumesaidiwa tu. Yule mshikaji mwingine yule mzuri ndo anajuana na yule mwenye nyumba, kwa hiyo tunaishi tu kama kuiangalia hii nyumba. Sasa mimi yani lengo kunusuru wewe, mimi ninavyoona lazima tuingie katika mahusiano mimi na wewe, lengo wale wa kuheshimu.
Lamwewe, kutarajia kama ningefikia huko.
Nisikilize Gift, na mimi ninavyokuambia hivi si kwa ubaya, lengo tu kukunusuru. Naomba nikubalie basi.
Lamwewe, sina jinsi, kwa sababu mimi ni ndege ambaye nimenasa katika tundu bovu.
Unamaanisha nini? Mimi sitaki useme hivyo, usisikie vibaya bwana.
Nafikiri masaa 4 yamepita sasa toka nikuchombeze kwako, lakini bado hujanihakikishia nini kinaendelea kati ya mimi na wewe.
Hivi mbona mnanifanya mpaka nijihisi kama nimeingia kwenye zile nyumba ambazo wanaziita Big Brother?
Ni kweli Gift, humu ndani wanapaita Big Brother, maana mtaani kote hii wanaijua kama Big Brother, maana tunaishi wanaume watupu ndani.
Hivi uko nje mtaani kwenu kukote huko hamna mabinti?
Gift, naweza nikasema kwamba hakuna. Uliponiambia kwamba hauna mahusiano na Lamwe, hapo ndio maana mimi nikachukulia kwamba hii fursa ni wai mimi, maana ikipita siku 2 nahisi nishakukosa. Nilikuwa nakuomba ili niwe na wewe.
Mi naona kama ujio wangu humu ndani imekuwa gumzo sana. Kwa hiyo kesho asubuhi nitaondoka.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Hadunia, dunia, hadunia ina mambo dunia, hadunia.
We Gift wewe. Mbona tuchanganye? Kwani mtu wako hela mwewe au Mzulu? Eh? Wewe. Sinaongea na wewe.
Sina Mzulu, sina la mwewe.
Amna mtu wako hata mmoja. Sasa mbona umeenda kukaa na Mzulu kule?
Sasa nikwambie kitu. Mimi pale nilikuwa nimekaa na Mzulu, sio na kama tunaongea mambo mengine yoyote. Sina mahusiano na Mzulu, sina mahusiano na la mwewe.
Wewe unataka tu tuone la mwewe atuone si humu ndani nuksi humu. Afu sisi hatutaki mambo hayo unajua. Tunaheshimiana na toka ulivyoingia humu ndani tunaona mambo ovyo ovyo yani. Hivi inakuwaje wewe?
Sikiliza nikwambie. Mimi humu ndani sikufuata leo unalolifikiria wewe. Humu nimefuata hifadhi tu basi.
Wewe Gift wewe. Alafu mimi uje na kuangaliaga tuna muda mwingine mwenyewe kweli naelewaga ujue kusema nikae na mimi nipate hata fursa kidogo kwako. Wewe angalia wale wewe watu wenyewe hata waeleweki wale. Eh, kwa nini usi hata na mimi kidogo kidogo angalau na mimi na kisenti senti kidogo nashukuru Mungu. Eh? Hebu basi bwana.
Hebu shika adabu yako.
Kwa hiyo inaonekana watu wote mlitamani mtembee na Gift humu ndani, si ndio?
Hapana.
Samaila, oh.
Mama, hawa ndio watu waliokuwa wanasumbua familia yetu.
Huyu ni Manka, ndio aliyomweka kaka kwenye mkondo bahari. Huyu ni mkuu wao, anajiita Kipombogo. Ila mshike huyu Manka, alafu mimi huyu nitamalizana naye leo leo. Mimi naenda.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah.
Mbona kuna safari ya Kipete hujafika?
Safari ya kwa Kipete mimi ilibidi niwepo. Nilivyorudi hapa nyumbani nilikuwa na mgeni, ndio maana sijatokea.
Ni mbona tulikuingilia hapa na tujakukuta bwana?
Labda mlivyokuja nyinyi, mimi nilikuwa nimemsindikiza mgeni.
Basi sawa, lakini kuna tatizo kubwa bwana. Sawa, ndio unapoona mpaka sasa hivi mkuu amemweka mpakati bwana.
Na mkuu tena?
Ndio bana muone mpaka sasa hivi nimekuingilia bwana kwa ajili ya kukujuza ujumbe.
Basi haina shida.
Unajua mama Manka uko naye tushamwingilia sawa, inabidi tujumuishe nguvu zetu bwana, ni tuungane sawa, maana ile pambano zetu bwana. Sawa, mimi naenda bwana.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo.
Kipombogo, nakuachia, ila usiendelee kuifuatilia familia yangu tena. Ukifuatilia familia yangu nitakupoteza kabisa.
Ai! Ai! Inauma.
Binadamu wabaya.
Nilihitaji awe wangu wa maisha, lakini kuna siku nilitoka.
Gift, yaani katika siku umeniuzi, yaani leo umeniuzi sana. Yaani kumbe Lamwee mtu wako, afu mimi unanigeuza boya, unanidanganya danganya na kuniongopea.
Ndiyo, Lamoe ni mtu wangu, na hata kama nisingewaambia mngejua tu tunaishi wote humu ndani au?
Mimi waga kitu nikikitaka waga sipendi nikikose, na nikikosa basi huwa na maamuzi magumu sana.
Kwa hiyo nataka kufanya nini?
Sifanyi chochote, ila maamuzi yangu yapo automatic kabisa. Chochote kitachotokea ndio hicho hicho, bora tukose wote.
Ndio upo mwanangu hapo?
Nipo.
Bwana, pole sana ndugu yangu.
Pole ya nini?
Hasa kwa kumkosa Gift.
Acha unafiki bwana. Wewe mwenyewe Gift umemfukuzia sana, umefeli hapo ndio kunipa mimi pole.
Da. Bwana ndugu yangu mimi sijafeli. Ila mimi na ugonjwa mmoja. Mimi nikiona mazingira mtu kana nini namfuatilia na zingua, mimi napita hivi. Ila wewe ndugu yangu wewe umekuwa kama kupe yani ukiganda umeganda. Ila ndugu yangu mtoto kanizalilisha.
Kafanyaje?
Yaani sawa sawa kama kanivua nguo nje. Baba alinipiga mkofi pale getini. Ile wa moja hiyo. Baba, mimi nina kitu nayo mtoto, sitamwacha salama ndugu yangu.
Unataka kufanya nini?
Wewe subiri nitengeneze mazingira yangu afu utaona. Yaani kama uko fresh tutaishi pamoja. Ila mimi siwezi kumwacha salama.
Tengeneza hizo mbinu na mimi nipo, tupo pamoja.
Damu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu. Ona, wanakuchukia bila sababu. Wabaya, wabaya.
Vipi? Eh? Nini? Shida ni nini? Mbona uko hivi? Gift, hebu niambie. Eh? Gift, niambie basi. Gift. Eh? Una nini? Nini kinachukuliza? Naomba niambie, mimi nimefika hapa la moyo. Nini shida? Eh? Eh? Please, niambie shida ni nini? Eh? Gift, naomba uniambie ni nini shida? Mzulu? Mzulu amefanya nini? Wanangu mmezingua sana yani. Yaani mnajua mnazingua. Ni nini sasa mlichokifanya? Nani kwa nini? Nyinyi mnafahamu fika, si unajua kwamba pia shemeji yenu. Mnafanya vitu vya ajabu, si ndio? Yaani mnachukulia mnaniweza, yani si unajua mnaniona mimi blazameni, si ndio? Nyinyi mnaujua uchungu wa mapenzi nyinyi. Au mshazoea kubaka? Mnamlazimisha mwanamke kitu ambacho hakitaki. Sasa sikiliza, mwenyewe wanangu, nitafanya nini sasa? Na ndio lishatokea hili. Lakini huu ni msala, tena msala mkubwa sana. Ni msala ambao ukifika katika chombo cha sheria ni hatuwezi kutoka au hamuwezi kutoka.
Lamwewe, nilikishakwambia kwamba hii ni changamoto unatuletea. Unatuletea mwanamke ndani wakati hali unajua kwamba humu ndani tunaishi wanaume watupu. Nililifahamu hili, nililifahamu.
Ndio maana mkaamua kubaka, si ndio?
Yaani yule pale mwanangu kwanza demu wako anadharau. Sawa. Mimi mwanangu katia bonge la mkofi hapo nje. Si unajua? Watu si tunakaa humu ndani mwenyewe unaelewa. Sio tuna upwiru tutafanyaje mwanangu?
Ni kweli unafahamu kabisa Lamwewe, tuna miaka zaidi ya miwili humu ndani. Unajua, lakini unamleta mwanamke, nini kitokee? Ndio haya.
Kwa hiyo tufanyeje sasa mzuri? Nini cha kufanya?
Hapo hapo kama vipi tupoteze tu ushahidi.
Mnataka muue? Mnataka kuua? Kama nyinyi mtaua, ila mimi uko simo. Na wala msije mkanihusisha mimi kwa chochote. Sitaweza kukubaliana na nyinyi. Mmenielewa? Ina maana wewe kawa kuku au? Eti kawa kuku yule? Kawa kuku yule? Kama mtaua, mimi simo.
Kibegi hatukataa, wala Kibegi.
Oya.
Oa wanangu we, Kibegi hatukataa. Mmeona sasa wanangu msala.
Mwanangu tunaondoka mwanangu.
Achaneni na mimi kabisa.
Uona tuacha mwanangu.
Sitaki masiala.
Kibegi.
Oh, Kibegi.
Nduza, kwa kesi kama hii anaongea mtuhumiwa, ingekuwa kwenye mahakama yako ungemhukumu nini mtu kama huyu?
Ingekuwa ni kidini angepigwa mawe na kufa. Ila kwa vile kikitu katufanyia sisi 99 midato watu tuliopagawa, I say bro, Huu ni kifo, huu ni umauti tu.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.